Barikiwa, barikiwa. Amen, amen. Barikiwe sana, tunatambua uwepo wenu. Naomba nimwamshe rafiki yangu mzuri sana, mbarikiwa na Trinity House kwa kazi nzuri. Barikiwe mwenyekiti wa mama Trinity House. Barikiwe mzee wa kanisa. Barikiwe fundi mitambo na mpiga bezi. Piga kinanda, ubarikiwe sana. Kakaangu Amani pia ubarikiwe sana. Na waimbaji wote ambao mlioimba ninawapenda sana. Ni heshima sasa tumkaribishe rafiki yetu Emmanuel Kija, na wakati huo wazee wa kanisa muambatane pamoja na mgeni. Karibu rafiki yangu nayekupenda sana.
Yes.
Ya mara moja, chukua Biblia ya mgeni, wazee wa kanisa. Oh, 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 oh. Yeah. Yeah.
Amina, amina, amina. Amina. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yeah, basi funika macho tuombe kwa ajili ya wakati huu na kipindi hiki. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Baba uishie milele, tuna kila sababu ya kusema asante mbele zako tena jioni ya leo. Ni neema ya kipekee kabisa Mungu umetujalia afya njema, nasi Bwana tuko mahali hapa Kristo kwa ajili ya kusikiliza. Najua Mungu lipo neno zuri kabisa ambalo umelikusudia kwa ajili ya nchi hii na mji huu wote. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu unayewapenda wanadamu wote. Asante Mungu wetu wa uzima kwa kutujalia wiki nzima nzuri. Baba, tazama mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya utumishi huu. Bwana, ukamtumie Bwana kama chombo chako kwa kusudi lako, ili Mungu kusudi lako litimie Bwana katika maisha yetu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu tupendaye, unayetuwazia mema na mafanikio Bwana kila wakati. Sante Mungu wetu kwa upendo wako na fadhili zako. Mtumishi wako anaposimama Bwana wa uzima, kawe naye Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha kila ngome na kila roho na kila mamlaka ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana sema na kuonekana mfalme wa falme. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu uliye kimbilio letu. Sante Bwana kwa kipindi hiki na muda huu. Bwana wetu Yesu Kristo, barikiwe na upewe sifa na utukufu. Wabariki wote, watu wote Mungu ambao wanaosikia sauti hii na wale ambao Mungu wako pembeni mwa eneo hili. Yesu kibariki, ukiachilia nguvu yako juu yao. Yesu wa mbinguni, nikubariki, nikutukuze mfalme. Baba, nisema asante kwa yote, ninaamini katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Amen. Amina.
Kutano, haleluya. Bwana asifiwe. Tikise jirani yako mkono, mwambie habari za jioni my friends. Mwambie ubarikiwe sana mpaka ushangae. Ukiwa una amani punga mkono juu namna hii, sema amina. Haleluya, haleluya. Leo ni siku nyingine tena, ni siku ya sita ya uwepo wa mkutano wetu mahali hapa, na Bwana anaendelea kutawala viwanja hivi. Wachawi wanaendelea kukimbia wenyewe, mapepo yameshindwa kabisa kwa jina la Yesu, na yameshindwa milele. Haleluya, haleluya. Kwa heshima ya Mungu na kutokana na muda huu, nisipoteze muda, nimnene Yesu hapa. Sema amen. Funika macho yako kidogo. Baba Mungu, asante. Tuko hapa watoto wako, tunaomba neema yako. Roho Mtakatifu ukahudumie mkutano huu, Kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Tunayo furaha kwa ajili ya Bwana Mungu wetu aliyetuleta katika mji huu. Na sasa nisikilize, nisome maneno haya mazuri yaliyopata kibali na neema na heshima machoni pa Bwana. Nasoma katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 aya ya 11 mstari ule aya ya 16. Nisikilize vizuri. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ambao ulikuwa ni mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano machoni pa Wamidiani ili kuificha ndani, akipepeta ngano. Nirudie tena, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si ni yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi ninayekutuma? Gideoni akasema, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Maana tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Lakini Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, na wewe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mtu aliyeelewa maneno haya anisaidie kusema amen. Bwana Yesu yabariki maneno haya, amen. Nampenda Yesu wa Galilaya, sema na mimi nampenda. Piga kelele tena, sema amina mpaka mbinguni wasikie. Maneno haya mazuri yanaeleza habari za kitabu hiki cha Waamuzi. Ni kitabu cha kwanza cha historia, cha pili, ni kitabu cha pili cha historia katika Biblia. Kimeandikwa kikiwahusu wana wa Israeli baada ya kuingia katika nchi ya Kanani, nchi ya baba zao akina Ibrahim, Isaka na Yakobo, aliyopewa na Mungu mwenyewe. Kitabu hiki kimetajwa katika mfumo wa vitabu vya kihistoria kwamba ni kitabu cha hatia. Ni kitabu cha hatia kwa sababu kimeeleza udhaifu mkubwa wa wana wa Israeli ndani ya nchi ya Kanani. Na kitabu hiki kimetajwa watu wakubwa walikuwa waamuzi wengi kidogo, ambao miongoni mwa hawa ni Gideon, na alikuwepo mwingine aliitwa Jefta, na kuna mwingine aliitwa Samson, na kuna wengine wengi hata tusipotaja tukawamaliza, ukisoma utawakuta. Jamani, haleluya. Kimetajwa kitabu cha hatia na anguko kwa sababu wana wa Israeli udhaifu wao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamkosea Mungu sana, na Mungu akiona wamemkosea Alikuwa anaruhusu maadui zao wanakuja kuwapiga, na wakiwapiga Mungu anawaeleza kwamba nimeruhusu haya kwa sababu ya makosa yenu. Na hawa wana wa Israeli nawapenda sana kwa sababu ndani ya mioyo yao palikuwa na roho ya toba. Jamani, haleluya! Hebu sema toba. Mungu anapenda toba. Mungu anaheshimu toba. Watu walipokuwa wakiomba toba, Mungu alikuwa haangalii uovu walioutenda. Mungu alikuwa haangalii mabaya yaliyoachiliwa. Pale pale Mungu anasamehe. Na ndivyo Mungu wetu hata leo alivyo. Huwa anatangaza jina lake, anasema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, anasamehe maovu yote, anarehemu watu maelfu wanaompenda peke yake. Jamani, haleluya! Waisraeli walikuwa wakiungama, wakitubu, Mungu anawarehemu, anawasamehe, na akiwasamehe anawapa amani. Wanakuwa na amani, wanafurahia maisha, wanabarikiwa. Sasa title ya hiki kitabu kinaitwa cha Anguko kwa sababu walikuwa wakisamehewa, wakibarikiwa, wanasahau walikotoka, wanarudi kuishi kama vile mwanzo, wanarudi kutenda dhambi tena. Wakitenda dhambi tena, Mungu anachukia. Akichukia tayari anaruhusu mabaya, maadui wanakuja tena, wanawapiga. Wakipigwa wanajuta tena, wanaomba toba. Kwa hiyo walikuwa ni watu wanatubu, wanaanguka, wanaamka, kanawaka kanazima, kanawaka kanazima. Lakini Mungu ana huruma na anavumiliana na watu. Ila pamoja na udhaifu wa wale watu aliwapelekea waamuzi. Na ndiyo maana hiki kitabu kinaitwa cha Waamuzi. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa nianze kuzungumza mistake moja walioifanya hawa wana wa Israeli iliyopelekea mstari huu tuliousoma. Unapenda niseme? Wakati wana wa Israeli wametoka Misri, wako njiani wanakwenda Kanani, Musa bado hajafa, yupo hai. Joshua na Caleb wako hai. Mungu alimpa maelekezo Musa. Maelekezo yenyewe alimwambia hivi, ukisoma Biblia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6, Mungu alimwambia Musa akasema hivi, Bwana Mungu wako anakwenda kukutia katika nchi unayokwenda kuimiliki. Na wakati huo Bwana atakapokutia hapo, atayatoa mataifa 7 yenye nguvu kukupita wewe. Na akayataja mataifa yenyewe ni Wahiti, ni Wayebusi, ni Waamori, ni Wahivi, ni Waperizi, ni Wakanani na wengine, mataifa 7 yenye nguvu kuwapita wao. Lakini Mungu akasema wakati atakapowatoa na wewe utawapiga, na utakapowapiga waondoe kabisa, usifanye maagano nao, usiwahurumie, usioane nao, yani usioe kwao, wala watoto wako wa kike wasiolewe kwao, maana watakengeushana wasinifuate, na ndipo hasira yangu iliyo kubwa itawaka juu yao, nami nitawaangamiza. Na akatoa maelekezo kwamba bali utazivunja madhabahu zao, utaziangusha nguzo zao, maashera yao utayateketeza kwa moto, na sanamu zao za kuchonga utazikatakata. Maana wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Mungu amekuchagua wewe, ni mtu wa maana kwake. Kwa hiyo utamtumikia Bwana yeye peke yake, ili Kubariki. Jamani, haleluya! Hebu mwambie mwenzako Mungu ana tabia. Mwambie tena Mungu ana tabia. Unapenda nikwambie tabia ya Mungu? Mungu ni mwenye wivu. Yaani wivu ya Mungu inazidi ya mwanaume anayemuonea wivu mke wake. Wivu ya Mungu ni mbaya kuliko wivu ya mwanamke anayehisi kama mme wake anamchiti. Mungu ana hasira kwa sababu mwanaume akimchiti mke wake, mke anaweza akajua, ataishia kulia tu, maisha mengine yanaendelea na watoto wa mapacha wanazaliwa. Lakini wivu ya Mungu huwa anahubiri habari hizi, anasema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Yaani wivu ya Mungu akikuchukia anakukataa wewe na watoto wako na wajukuu zako na vizazi vyako. Hii, baba ni hatari. Bwana atusaidie. Ngojeni niwakumbushe, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa msaidizi wa Elisha. Mungu alipomponya ukoma Naamani, Naamani akachukua zawadi nyingi ziende kwa Elisha. Elisha akasema, huu utukufu sitauchukua mimi, utukufu ni wa Mungu na hivi vitu ni vya kwenu, peleka huko. Gehazi akamwambia, bobu, vipi mwanangu, tunaletea mali ili tutajirike, wewe unazingua mwanangu. Kama vipi niache mimi niende nikafate? Elisha akamwambia, oya, hivi sio vya kwetu, hivi sio vya kwetu, sisi vyetu viko mbinguni. Mungu atatupa kwa wakati wake. Waachane na Naamani aende navyo vya kwake. Gehazi akamzunguka mwamba. Alivyomzunguka akamfuata mshikaji akamwambia, oya, bwana wangu Elisha amesema unipe mimi hivi vitu vyote. Alivyomzunguka Bwana akakasirika. Chuki ya Mungu akasema hivi, ukoma wa Naamani nitaupatiliza uzao wa Gehazi. Na tayari Gehazi alipigwa ukoma, mke wake akapigwa ukoma, watoto wake wakapigwa ukoma, kizazi chake chote kikapigwa. Yaani Mungu ana wivu mbaya, na wivu ya Mungu inachukia kitu kinaitwa dhambi. Jamani, haleluya! Mungu anachukia dhambi, umalaya, wizi, uchawi, ushirikina, uongo. Mungu anachukia sana. Alafu Mungu anamchukia mtu mmoja. Mtu mmoja. Unapenda niseme? Huyu mtu anaitwa munafiki. Hebu sema munafiki. Muulize mwenzako, hivi naweka unafiki unako? Muulize, muulize, muulize kwa upendo tu. Ukiona hajasema ujue ni wale wale anako. Bwana asifiwe. Mungu anachukia mnafiki. Mnafiki ni yule mtu anajifanya are we together, kumbe against. Yaani mnagonga tano anacheka, ukigeuka hivi anaanza ho, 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 tutaona, tutaona. Huyu mtu akiwa kanisani anaimba kwaya, anapiga na pambio. Lakini ikifika saa 1 anaenda kwa mganga wa kienyeji. Huyu mtu anaimba kwaya, anahubiri na injili, lakini nenda baa, ana jina lake, anajulikana, ni mlevi wa kutupwa, umalaya wenyewe. Mungu wangu, Mungu wangu. Siku moja nikatembea nikakutana na bishop mmoja. Wakati tunapiga story akaanza kutoboka, ananiambia. Ananiambiaje? Anasema, oya mwanangu, hii dunia jiongeze. Mimi hapa niko na watoto 11, kila mtoto na mama yake. Nikasema, na wewe ni askofu bado kabisa mna cheo. Nikagundua ni mnafiki, anajifanya yuko pamoja na Mungu, kumbe alishamkataa. Wivu ya Mungu inawachukia hao. Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu akuokoe, achana na unafiki. Ukitaka Mungu akuponye, achana na unafiki.
Ukitaka Mungu akusamehe, achana na unafiki. Kama ukitaka nguvu ya Mungu, Mungu anatembea na watu walioamua kwenda na yeye. Ndio maana anatangaza, anasema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Haleluya, haleluya, hey! Mwangalie mwenzako usoni, ukimwona amenuna ujue msumari wa inchi 12 umepenya. Leo tuna injili ya ukweli. Sema amen. Leo tunaambiana ukweli, eti eh? Jamani, haleluya. Hii dhambi ndio iliyokuwa inawatesa Wayahudi wakati walipofika katika nchi yao ya Kanani iliyojaa maziwa na asali, wakiwa na kiongozi wao Joshua pamoja na Kalebu, walifanya mistake moja. Mistake yenyewe, waliwaua wanaume wote waliowakuta Kanani, wakawaua wazee wazee wote. Ohoho, wakatuata twanatuke tulembo tule twenye inye tunatembea 50 50 100, wakatuacha tule tutoto tudogo tudogo, wakatuacha hai, wakatuhamishia kutoka mjini, wakatupeleka mashambani kwenye milima, wakatutumikisha tule tutoto kazi za ndani za mashambani, ambayo Biblia imetaja kwamba wakawatumikisha shokoa. Lakini Mungu alichokuwa amesema, alikuwa amesema mataifa saba Mungu atakayoyaweka mbele yako, Bwana atakapoyatia mikononi mwako, wakati huo na wewe ufanyeje? Uwaondoe kabisa. Yani futa hata anyonyaye. Ndio maana mimi huwa na hasira na wachawi. Yaani huwa na hasira na wachawi. Yaani we kama ni mchawi hapa ujue adui yako wa kwanza ni Katekela. Tena mimi natamani hata mchawi nikigundua ni mama, naanza kufunga maombi mama afe. Kwa sababu ni mama alinizaa, ila kiroho ni shetani. Haturuhusiwi kuwaacha. Tunawakataa kwa jina la Yesu. Uchawi tunaukataa kwa jina la Yesu. Na wasipouacha wafe nao. Hey! Na wachawi msikie popote mlipo, tunatangaza sheria, wapigwe wasipigwe. Ukimwona mtu asemi ujue na yeye tayari hirizi anayo. Wapigwe wasipigwe. Piga kelele, sema wapigwe. Mungu alisema angamiza. Israeli walichokosea waliwaacha, wakawatumikisha shokoa bila kujua vitoto vinakuwa, wanawake wakazaa, wale jamaa wakawa taifa, wakatoka mlimani wakashuka bondeni, wakaiteka sehemu moja inayoitwa Gaza, wakaanza kupigana na Waisraeli, wakaanza kuwafukuza Waisraeli kutoka pale Gaza, wanawafukuzia milimani. Na tayari mpaka hivi naongea na wewe, pale Gaza hiki kizazi bado kipo. Ndio hicho kinachotajwa taifa la Palestina, ambayo kwa Biblia inawataja ni Wafilisti. Bwana asifiwe. Ni mabaki, ni mabaki yale Mungu aliyosema Israeli ondoa. Unapenda nikwambie? Unapoamua kutaka kushikamana na Mungu, achana na dhambi zote, achana na mizimu yote, achana na ushirikina wote, achana na uongo wote. Kila kinachoitwa dhambi acha, uamue mwenyewe kusimama. Paulo anaongea neno moja, anasema kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Maana yale yote niliyoyafanya na yahesabu kama mavi kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Na huu ndio Uzalendo wa wokovu. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Mwinulie Mungu mikono juu, sema amen. Waisraeli walivyowaacha wakawa taifa, na Biblia inasema sasa wakaongezeka, wakaongezeka, wakaanza vita. Vita hiyo ya Palestina na Israeli haijaanza leo. Tangu walipoongezeka wakawa wengi, zamani sana, hata Yesu hajazaliwa, walianzisha vita. Na ukumbuke juzi nilizungumza katika hao hao Wafilisti alitokea jamaa mmoja mbabe anaitwa Goliath, ili apigane na Israeli, akauawa na Daudi. Na mpaka leo hawa jamaa wapo wanaishi. Baadaye wakafanya organization na mataifa mengi, na tayari taifa kubwa likaitwa Midian, likaungana na hawa vijana waliotupwa, hawa waliokuja kujiunga na vita, wakaungana nao wakaiteka Israeli, wakaanza kuwatesa, wakaanza kuwapiga, na tayari Biblia inasema wakaanza kuwatumikisha Israeli, Israeli wakiwa katika nchi yao, wakawa wanalima mashamba, muda wa kuimbua wananyang'anywa mazao, wanachunga ng'ombe, wanafuga ng'ombe, zikizaa wanachukua nyama, ndama hadi na maziwa yake. Wakawa wakiuza biashara, wananyang'anywa mtaji, pesa mpaka na faida. Na bado akakamatwa mtu mmoja wa kabila ya Manase aliyeitwa Joash Mwabiezeri, akafanywa kuwa kuhani wa madhabahu ya Baali. Na tayari zile ng'ombe za Wayahudi ambazo zingewasaidia Wayahudi zikageuzwa, zikawa zinachinjwa na kunenwa laana juu ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli wakawa watumwa tayari katika nchi yao. Bwana asifiwe. Madhara ya dhambi ni mabaya, yanatengeneza kizazi cha laana, yanatengeneza hatia ya vizazi. Bwana atusaidie. Lakini hawa wana wa Israeli, kama nilivyozungumza mazingira ya andiko, walipogundua wamekosea, walianza kulia, walianza kutubu, walianza kumlilia Mungu, na Mungu akamtuma malaika. Malaika akawauliza hawa watu, akawaambia, mimi niliwaambia mtakapofika katika hii nchi, mataifa yote mtakayoyakuta muyaondoe. Nilisema sikusema? Wakasema ulisema. Akawauliza, mlifanya kama nilivyowatuma? Wakasema hapana, tuliwaacha wachache. Na Mungu akasema, kwa kuwa mliwaacha hamkufanya vile nilivyowaagiza, na mimi siwatoi kwenu. Watakuwa mwiba kwenu, watakuwa tanzi kwenu. Na malaika akisha kusema hivyo akaondoka, na vita ya Wamidiani ikapamba moto. Israeli katika nchi yao wakawa watumwa. Unapenda nikwambie? Kuna mtu mwingine hapa unaishi unateseka, unafanya biashara sana, hauoni faida. Mwingine umeolewa lakini amani ndani ya ndoa hauna. Ukibeba mimba zinaporomoka zote, lakini ukilala unaota ndoto, mara uko shule ya msingi, mara unaandika mitihani unafeli, mara unaota uko kijijini kwenu huko ulikozaliwa huko kwenye vijijini, zile nyumba za zamani zamani, ndo huko huko, na mababu waliokufa uko nao, wanakuambia njoo, njoo ule, njoo ule, mnakula na wafu.
Mwingine unaota ndoto unakula nyama kabisa na unaamka umeshiba. Ukishaamka sasa magonjwa hayatoki. Leo malaria, kesho typhoid, kesho kutwa UTI, kesho kutwa umeshaambiwa mpaka na pressure ambazo ni za kubumbabumba. Nisikilize nikwambie, shida sio yako, shida sio yako. Kiini ni dhambi, kiini ni vifungo, kiini ni milango ya kuzimu. Lakini jioni ya leo, hebu turudi kwa Bwana. Yeye ni mwepesi, si mwepesi wa hasira, anaghairi mabaya. Akikusamehe anakuponya kabisa. Haleluya. Mimi juzi nilikushuhudia maisha yangu. Mimi sikuzaliwa kwenye uganga kama nilivyosema jana, wala sikuzaliwa kwenye uchawi kama nilivyosema jana. Hapana, mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya kirokole. Nimezaliwa baba akiwa mchungaji, tena askofu wa makanisa ya Assemblies of God. Na wakati nakuwa baba akahama kutoka TAG akaenda EAGT, mpaka amekufa akiwa askofu wa EAGT pale Kigoma. Kwa hiyo familia yetu sio ya kichawi. Babu yangu mzababa alikufa ameokoka, ni mwalimu wa kanisa la Anglikana. Babu yangu mzamama alikufa ameokoka, alikuwa ni mchungaji wa makanisa ya Pentekoste, tena fundi injinia wa mkoa anayesimamia makanisa yote. Lakini pia babu yangu mlezi aliyelea maisha yetu baada ya babu kufa anaitwa Alexander Mgunda, mpaka leo yupo, ni mzee Kigoma, ni mchungaji na amezeeka sana, na mtoto wake ni mchungaji nafasi yake. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa dini, ni mtoto wa kanisani. Naona kuna mtu namchanganya sasa. Nimekuwaje mchawi sasa wakati ni mtoto wa kanisani? Bwana atusaidie. Mababu zetu hao wakina Katekela kabla ya kuokoka walikuwaga waganga wa kienyeji, na mababa zao walikuwaga watemi, walimwabudu shetani, walimtumikia shetani, waliwanga kwa shetani, walitambika kwa shetani. Walipookoka waliokoka wao, ila madhabahu zao hawakuzivunja. Zile madhabahu zikaendelea kuwadai, matokeo yake wakafa. Baba zetu nao hawakujua madhabahu za baba zao, wakazaliwa kwenye hiyo neema, wakasali mpaka wakawa maaskofu, lakini ile madhabahu iliendelea kuwatafuna, wakawa masikini wa kutupwa, wakawa na magonjwa yasiyoisha. Mimi mpaka nakuwa nakuta kwenye familia yetu wote ni wagonjwa. Mama yangu tu alikuwa anaumwa kifua, miguu, presha, sukari na kansa ya damu imefunga. Baba yangu alikuwa anaumwa hernia, sijui mshipa, sijui kitu gani tena, sijui mgongo, nini nini, sijui. Bado baba yangu kwenye familia yao walikuwa watoto 12, mizimu imeshaua 10. Kabaki yeye na kaka yake. Na kaka yake naye akaja akafa. Tena wao walibakiaga wawili kwa sababu walikuwa wameokoka. Ndio maana nataka nikwambie mtu wa hapa Dodoma, njia ya kuwa salama pamoja na mashambulizi yote ya shetani, lazima uokoke. Hata kudanganywa na waganga wa kienyeji. Waganga hawasaidii chochote, maana hata wao wako hatiani kufa. Njia inayookoa ni wokovu, maana imeandikwa katika Zaburi, Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana peke yake. Jamani, haleluya! Unanisikia? Unanielewa? Mimi nakuwa nakuta dada yangu ninayemfuata, mimi ni mapacha, mimi ni Doto na kurwa wangu.
Kurwa wangu anaitwa Angel. Mimi nakuwa nakuta dada yangu huyo Kurwa Angel anaumwa kifua kikuu. Hakiponi, akikohoa utafikiri zile mashine za zamani zinazowashwa kwa kutumia hendo. Zinaendelea konkoro kotonko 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 kotonko. Yaani bado mdogo wangu wa pili anayenifuata mimi sasa akawa yeye anaumwa ugonjwa, damu inatoka puani, ukikaa naye hadi unakimbia harufu, damu mara usaa, damu damu damu, anaongezwa damu, wapi inatoka tu. Kumbe mizimu ya mababu. Mdogo wetu watatu wa kike akapigwa kifafa, mwingine akawa na vile vimizimu vile vimajini vya kukimbizwa, anakimbia anaanguka chini, pu, anazimia. Ukiomba vinaanza kuongea lugha ya mababu kwa Kiha. Jewe tulabatama tulabazehe tulaziye kubafasha, ni twabwe tulabazigamye muze mduterekere. Wakati ni katoto kadogo. Familia ikawa hoi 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 hoi. Baba kauza kila kitu. Tulikuwa sisi na mashamba, tulikuwa na manyumba mengi, ila kwa ajili ya magonjwa baba akauza hadi kile kigoda mama alikuwa nakalia wakati anapika, baba akakiuza 2500. Tukawa masikini, masikini wa kutupwa, omba omba wa kuaibika. Lakini walioyasababisha hawapo, walikufa zamani kwenye dhambi zao. Ndio maana Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi leo tunayachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hatuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Kuna mtu mwingine unaweza ukasali lakini vifungo havitoki. Nisikilize leo nikupe dawa. Mjue Yesu Kristo, ukaachane na asili ya kale, ukasimame na yeye Bwana kwa utakatifu, ili nguvu ya Roho Mtakatifu ikakae na wewe, ndipo utashinda. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Bado na mimi ghafla pale pale nikavamiwa na yale mapepo, nikafungwa na nikapelekwa kuzimu. Wakati mimi ndo nilikuwa sasa kama kichwa kanachomoka, naanza kuwaza kusoma sana. Ndoto yangu nilikuwa na ndoto ya kuwa mkuu wa majeshi, halafu ikazimwa, nikawa mkuu wa majeshi ya kichawi, nikawa brigade chief star, alpha ni star, Seya Kabulalo huko kuzimu. Familia ikawa imezimika zimi zimi zimi. Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, Mungu wa mapenzi, asiyelala kwa ajili ya watu, akaihurumia familia yetu. Kwa maombi na dua za baba yangu, Mungu akaniokoa na mimi. Alivyoniokoa nikagundua vifungo vilivyoisurubisha familia. Sikucheza mbali, nilianza kukumbuka neno moja limeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje kazi zote za shetani. Na mimi nikaamini hiyo kansa kwa mama ni majini na ni mapepo, sijui sukari, sijui presa ni mizimu, ile henia kwa baba ni mizimu, sijui kifafa ni mizimu, sijui mapepo ni mizimu, umasikini ni mizimu. Nikasema mimi nimeacha dhambi zote, nimeachana na ushirikina, nimeachana na ulevi, nimeachana na uzinzi. Lazima familia yetu ikombolewe sasa. Jamani, haleluya! Maamuzi ya mimi kuacha yalinisaidia. Unajua ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yalinisaidia nini? Leo hii mama Yupo, ni mchungaji kama baba. Baba Mungu alimchukua mwaka juzi, alifariki mwaka juzi tena kwa tatizo jingine, sio yale yale Mungu aliyafuta tangu 2015. Baba alipona yale magonjwa yote na ameishi kwa amani. Amekuja kufa 2013 juzi kwa tatizo lingine ambalo Roho wa Mungu mwenyewe alimsemesha kwamba ninaamua kukupumzisha mwanangu, njoo upumzike. Baba akapumzika, na matunda ya baraka zake leo watoto wake tunaishi vizuri. Jamani, haleluya. Mama, ile presha haipo, ile sukari haipo, ile kansa ya damu haipo, yuko salama pale Kigoma, ni mchungaji wa EAGT. Lakini sio hivyo tu, yule mgonjwa wa kifafa amemaliza chuo kikuu Dar es Salaam, anasubiri ajira za Mama Samia. Yule aliyekuwa na majini anaongea Kiruga amemaliza form 4, anaenda form 5 mwezi wa 7 huu. Bwana asifiwe. Ule umasikini wa kuuza hadi vigoda, leo hii tunaendesha magari ya kwetu. Ile historia ya kuonewa na wachawi majini ilishaisha. Jamani, haleluya. Kuko uwezekano wa mtu kufunguliwa, uko uwezekano wa magonjwa kuponywa, uko uwezekano wa kuwa salama, si kwa majeshi, si kwa silaha, ni kwa kulikiri jina la Yesu Kristo na kuachana na dhambi zote. Haleluya. Nikikwambia hadithi ya mtu mwingine nitakudanganya. I'm free by the grace of God. I am free from the blood of Jesus Christ. Niko huru kwa damu ya Yesu. Ha, sihukumiwi tena na mapepo. Sema amen. Laana inaondokaga kwa watu waliookoka, inawaachia. Na ndio hii tunasoma hapa. Mungu aliposema siwatoi, watakuwa tanzi kwenu, Israeli wakawa watumwa na wa Midiani. Lakini katikati ya ule utumwa akatokea mtoto mmoja wa yule baba aliyeitwa Joashi Mwabiezeri, aliyefanywa kuhani wa Midiani, kijana wake aliyeitwa Gideoni. Ndani ya Gideoni alikuwa kama Katekela. Gideoni alikuwa kama mimi kihivi. Alisema hivi, ni kweli sisi ni watumwa katika nchi yetu, lakini mimi ninajua yuko Mungu wa baba zetu, yuko Mungu wa Ibrahimu, yuko Mungu wa Isaka, yupo Mungu wa Yakobo. Siku na saa tusiyoijua atatokea kutuokoa. Piga kelele kwa Bwana, sema ye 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 ye. Sema Yesu. Aliposema yale maneno, akawaza ndani, akawaza ndani, akasema sitampa adui nafaka yangu, wala maziwa ya ng'ombe wangu Midiani hatachukua, na kile nilichokilima ninakificha shinikizoni kwenye mahandaki, hata kuja adui kuja kuchukua, maana ninajua Mungu aliye mtetezi wa Israeli yu hai atatokea. Wakati imani ya Gideon imekuwepo, malaika wa Bwana tayari akashuka, akamwambia Bwana yuko pamoja na wewe, shujaa. Jamani, haleluya! Walionielewa punga mkono juu namna hii kwa Bwana. Mungu anaheshimu maamuzi yetu. Mungu anaheshimu maamuzi yetu. Mungu anaheshimu mtazamo wetu, mawazo yako juu yake. Unaposema ninajua Mungu yupo, ni kweli Mungu yupo. Unapoamini msaada wa Mungu, ni kweli unashuka. Maana imeandikwa katika Zaburi, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada wa pekee unaopatikana wakati wa mateso. Wala hatutaogopa ijapobadilika nchi, ikitetemeka milima moyoni mwa bahari, sisi tunaona furaha, maana ushindi wetu uko karibu. Jamani, haleluya! Wamtumainio huyu Bwana Ni kama mlima Sayuni, hawalogeki, hawawangiwi na wachawi. Wachawi wote ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya, si lolote, si chochote, takataka, nyankarakata, zalau hao kwa jina la Yesu, maana sisi sio watumwa wao, ni mali ya Bwana. Piga kelele kwa Yesu, sema ya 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 ya, sema yes. Hauwezi juta ukiwa na Yesu, huwezi juta, huwezi juta. Jamani, haleluya. Mimi nilikuwaga mwenye dhambi kuliko wewe, na ile dhambi ilinifanya kuwa mtu mbaya. Nilikuwaga mwenye dhambi kuliko wewe, na dhambi ilinitesa. Lakini nilipompata Yesu, aligeuza kila kitu. Aligeuza. Hapo naniona leo kidogo handsome boy kidogo kidogo nimeanza kutakata, na kuhakikishia nilivyokuwa zamani usingeniona ukanitamani. Pombe hizi unazozisikia hizi, nilikuwaga mlevi Concord, mtu mzima konyagi ile inakaa hivi maskule ile pale, nilikuwa nikinywa na kunywa chupa kubwa za konyagi, chupa 14, na silewi. Silewi. Naanza kuongea tu kwa maneno yale makali ya ndani. Oya mwana, ongeza, ongeza mwana. Mlevi. Nilikuwa nakunywa konyagi nachanganya na gongo, tunaita korogesheni, mafuta ya ndege. Ikafika hatua nikazidiwa hapo, nikaanza kuungana na walevi wenzangu mtandao mrefu kutoka Kenya. Tukawa tunatengeneza mirungi, milaa, tunajidunga zile madawa ya kulevya yale ya sindano. Lakini wapi, ikafika hatua tukatengeneza chimbo kwenye mabwawa ili tulewe tusinzie. Tulikuwa tunachukua petroli. Hii petroli sasa hivi imepunguzwa nguvu, wakati ule ilikuwa bado ina nguvu zake. Petroli ukichukua unaweka kwenye chupa ili ya lita 1.5, unatoboa bomba unaweka pale, unaenda kule unainama, unajichomeka bomba sehemu ya haja kubwa, unainua petroli lita 1.5 yote inajaa tumboni. Ikijaa tumboni ndio unawaambia watu walioko nyuma yako, oya mwana, cha mwanangu mtemba unakuja huo. Wanajua kabisa akikaa ni hatari, inya itakayotokea hapo ni hatari. Wanapisha. Ndio na wewe unakaa mkao mwanangu, unaanza kuchomoa taratibu. Hapo unasema oya mwana, inakwenda hiyo. Ukitoa, yani ile petroli inatoka kama umeme. Kinyesi chote cha tumboni kitatoka kama risasi. Hadi damu inatoka mpaka kule. Ikishatoka hapo sasa ndo unakuwa sasa umelewa petroli jumlisha gongo, hapo sasa ndo unalegea, mate yanatoka, unaanguka chini. Hata askari wakija kukushika huwezi kimbia, wanafika wanakamata kama kuku. Mimi nilikuwa mlevi ambaye nabebwa kwenye kwama, nazinduka niko kwenye drip hospitali. Madaktari mpaka wakanichoka wakasema huyu acheni tu afe, maana ameshindikana. Tukaona hadi petroli haitoshi, tukachangaga hera 1,300,000, tukaagiza pombe moja inaitwa Premium, inatokea Kinshasa kule Congo DRC. Ile pombe ukiinywa unakakamaa mwili, ukijifinya hivi unakuwa kama vile jiwe, alafu mwili unatoka moshi hivi. Hapo ukinywa unaanza kusema oya, niko jiwe ya mke wa Lutu. Unajifinya hivi mwenyewe unajiona kama moshi unatoka. Tunajiita zombi. We zombi, zombi. Tunajiona zombi, dunia tunaiona ya baba. Kama ni dhambi tumefanya, usinione hivi leo, Bwana amenitoa mbali kabisa. Ndio maana nataka nikwambie, Mungu kama ukimkiri kwa moyo wa hofu ukaziacha dhambi zote, ni ukweli anabadilisha.
Kwenye ufalme wa giza ndio nimekaa sasa. Afrika Mashariki hii, Afrika ya Kati hii, wachawi wananifahamu, Freemason wananifahamu, maana nilikuwa chifu wao. Hawa wanasiasa siasa wengi, wabunge, mawaziri wengi walikuwa wanakuja kuomba nguvu kwangu. Wengi wafanyabiashara wakubwa hawa matajiri walikuwa wanakuja kuomba nguvu kwangu. Nguvu gani? Za giza. Lakini Bwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Nilikuwa nikitokea watu hivi, niko kama mnyama. Maana nguvu za giza zilikuwa hasa kwenye mikono. Wewe nilikuwa nikikusanya mikono hivi, nikilamba, kuna maneno natamka. Nikitamka Adon Apolionier, simu zote eneo hili zinalipuka, zinaungua zote kwa kutumia mikono yangu. Hizo simu, hiyo simu yako hiyo simu tulikuwa tuna uwezo, na hata leo kuzimu ina uwezo. Mimi nimeokoka, siwezi tena, maana nina Bwana Mungu aliye hai. Ila kuzimu ina uwezo ya kukupigia kwa simu yako, hata ukiizima ikawashwa na ukapigiwa. Na hivi unajua sababu ya kuleta simu zisizotolewa betri ni misheni, kwa sababu tulikuwa tunawakosa watu wetu tunaowatafuta kwa njia ya simu zao. Ukimpigia anachomoa betri. Kwa zamani kwa ukichomoa betri, ukiweka tu tunawasha simu tunakupigia. Ukichomoa laini haujatukomoa. Namba tuliyokuwa tunaitumia ni serial number, email number. Lakini email number tunaiunganisha na nyota yako. Kwa hiyo tunajua ulizaliwa lini, una shida gani, una maisha gani mpaka leo, utaenda wapi kesho, kesho kutwa, mpaka miaka 10 ya kwako tunaiona. Kwa hiyo tunaanza kufunga mafundo ili usifike unakotakiwa kufika. Ndiyo nguvu mbaya tulizokuwa nazo. Lakini kilichonishangaza pamoja na ule uovu, watu waliookoka, walionunuliwa kwa damu ya Yesu, walioziacha dhambi zote, ilikuwa tukiwaona hatuwaoni wao. Ukimpima mtu aliyeokoka unaona moto, unaona moto, kwa kuwa Roho Mtakatifu ni moto, jina la Yesu ni moto. Tulikuwa hata tukiwanga, tukienda penye nyumba ya mtu aliyeokoka, hatuioni nyumba, tunaona majamaa wanajeshi wamevaa magwanda ya moto, wameshika mapanga ya moto, alafu ile nyumba inaelea baharini, hatuwezi kusogea pale. Ikifika kesho tukikutana naye lazima uteme mate, useme walaina salam tafifa likafiruna au billahi minash shaitani rajim, pu pu pu, na unamwambia mbona hauonekani? Ngoja nikupe signal hii. Ukiona jirani mnakutana kila wakati, halafu anakuona anakuchangamkia, habari za siku, mbona huonekani, uliendaga wapi? Unajiuliza mbona nipo, mbona nipo? Sikuonagi, sikuonagi. Wewe hujui, wewe unafikiri hakuonagi hapa, sio hapa, kwenye anga zake umefutika, maana damu ya Yesu imekutakasa. Waliookoka hawarogwi, hawarogwi. Nisikilize nikwambie, hatuokoki tu ili twende mbinguni, tunaokoka ili tuwe salama hapa duniani. Maana Mungu aliyeiokoa Israeli anamwambia Gideoni, Bwana yuko pamoja na wewe, ewe shujaa. Jamani, haleluya! Gideoni anamwambia Bwana, nitakuwa shujaa? Mbona mambo haya yametupata kama mimi ni shujaa? Yako wapi matendo ya Mungu aliyotuhadisia ndugu zetu kwamba amewatoa ndugu zetu kutoka Misri? Mbona ametuacha? Wakamwambia, Mungu akamwambia, nenda kwa uwezo wako ulionao. Uwezo gani? Wokovu. Amen. Tena anamwambia hakika nitakuwa pamoja na wewe na utawapiga adui zako kama mtu mmoja. Na mimi nataka nikwambie, Wakristo waliookoka wana cheti. Cheti chenyewe ni cha utakatifu ambacho ni zawadi ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu ambaye ni baba kwao, ambaye ni msaidizi wao. Adui hawawezi kutuonea, maana tukilia Aba, yaani Baba, anatusikia na anakuja kutusaidia. Jamani, haleluya! Unapenda niendelee? Taendelea kesho. Simama juu, simama juu. Mungu alitoa tangazo akasema hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, maana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, ataniita nami nitamuitikia. Kwa kuwa amenijua jina langu, nitamuokoa na kumtukuza. Nitakuwa pamoja naye tabuni, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu anahitaji tuwe wakamilifu kwake. Tuondoe mashaka na wasiwasi, tuondoe dhambi, tuondoe machukizo, vifungo vile vya mizimu ya mababu tuvikatae. Ni ukweli, nguvu za Mungu zipo hapa, zipo hapa, zipo hapa, na Mungu atatusaidia. Haleluya! Nataka niombe na mtu mmoja anayesema niko tayari sasa kumwachilia Bwana kwenye maisha yangu. Na ukiwa upo niombe unisogelee, sogea kidogo, sogea, sogea, sogea kidogo. Watu wale wanaosema leo nataka niwe tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Sitakuwa mateka tena ya adui zangu, sitaonewa tena na wachawi, sitaonewa tena na majini, kwa sababu yeye Bwana ni Mungu wa kuokoa, ni mwamba wa wokovu wangu. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu
Yesu tawala,
tawala, Yesu tawala, Yesu tawala.
Yesu tawala,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala,
Wewe ni Yuda, Yesu tawala,
Yesu tawala,
Yesu tawala,
Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala.
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yuda, tawala.
Wewe ni mfalme, Bwana Yesu, asante maana unatawala. Wewe ulimwambia Gideoni mtumishi wako baada ya kushituka na kusema yuko Mungu wa baba zetu hapa, hatutaendelea kuwa watumwa. Wewe Bwana ukamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Najua yuko shujaa hapa, wako mashujaa hapa waliochoka kuonewa, waliochoka magonjwa, waliochoka umasikini, waliochoka vifungo. Na wakati uliokubalika ni sasa, na wakati wa wokovu ni sasa. Na wewe Bwana, njia zako zi wazi kwa ajili ya maisha yetu. Roho wako Mtakatifu yupo kwa ajili ya haki zetu. Litia jina lako sasa lenye nguvu likaiamue amani ya watu hawa, ukawarejeshee uzima na furaha. Ile hasara ikaondolewe kwao, yale magonjwa yakaondolewe kwao, ile laana ikaondolewe kwao, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, maana upo hapa. Funika macho yako alafu tulia, nisikilize vizuri. Nataka niombe watu wawili. Roho Mtakatifu ananiambia leo niombee watu wawili, yaani aina mbili za watu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye kile nilichokizungumza, my lifestyle is compared and their life. Unaishi kwenye maisha ya hasara. Hata hapa ulipo umefika hatua umekata tamaa. Mara nyingi umejiona uko peke yako, umesoma chuo, umemaliza chuo, una apply kazi, unaitwa interview, unafanya interview, CV zako zinaruhusu, credit zako zinaruhusu, unaambiwa subiri tutakuita. Wakati wa kusubiri uitwe, unaanza kuota yale mandoto yale. Mara unaota una sex, mara unaota unaandika mtihani unafeli, mara unaota uko kijijini kwenu, mara unaota unaongea na watu mliosoma nao la kwanza la pili, mara unaota unaongea na watu waliokwisha kufa. Baada ya siku chache unashangaa ofisi ulioitwa wanaenda watu wengine, wewe huna kazi. Na ni tatizo la miaka. Umefika mahali unaona kama serikali haikuoni tena, maana ajira hazipo. Unalaumu hata viongozi ukijua ndio wanasababisha hayo, kumbe sio viongozi wala sio serikali, ila iko laana, iko madhabahu, kiko kifungo kilishatangaza kwenye ukoo kwamba hautafanikiwa. Jioni ya leo mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje kazi zote za mashetani. Mwingine kwenye familia yenu hawaolewi, hawaolewi. Miaka 40, 30 ni kuzalia kwao tu. Na lakini ukiwacheki shape nzuri, mabinti wazuri, lakini hawaolewi. Ila nyuma kuna sauti zinasema tutaona mwisho wenu, tutaona itakavyokuwa. Nataka nikwambie, kazi ya shetani ni kutesa, kazi ya shetani ni kuua, kazi ya shetani ni kuumiza. Lakini pamoja na hayo, yuko Mungu, yuko Jehova aliyemtuma Yesu aje afe msalabani. Biblia imesema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Nataka niombe na huyu mtu. Ukiwa upo hapa unayepitia hiyo situation, hebu niombe usogee. Sogea hapa mbele. Nataka niombe na huyu mtu. Roho Mtakatifu ananiambia niombe na huyu mtu. Na kuna mwingine hapa, kuna dhambi unaifanya, kila ukiitubu inarudi. Kila ukiitubu inarudi. Siku mbili umeokoka, wiki ni mpagani. Kila ukiungama ni uzinzi tu.
Ile ukiungama ni uganga, ushirikina. Wakati mwingine ukijizuia kuzini, unazini ndotoni. Ukijizuia kwenda kwa waganga, unafatwa usiku. Unaambiwa twende, tumekuja kukuchukua. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma nitangaze habari ya uhuru wako. Bwana wa majeshi asema, wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa. Come on, robo sandarabakulianderibosia. Wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni hii. Hautalia tena, hautaonewa tena. Wacheni watoto wadogo, wacheni hapa, wacheni watoto hapa, wacheni watoto hapa, wacheni, wacheni. Asante. Weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani. Nataka niombe kwa ajili yako. Nilitamani leo nizungumze na mtu mmoja mmoja mwenye changamoto yake binafsi, lakini shetani aliwatuma mawakala wake jana. Kuna hii tume inaitwa wasiojulikana. Jana walijifanya wanajulikana, wakaja kwangu, wakataka waniteke na mimi jana. Walipofika kwenye nyumba ninayoishi, Bwana akanipa usingizi mzito. Wakalazimisha kuvunja mlango, mlango ukashindikana kuvunjika. Walipolazimisha sana, wenye nyumba ninayoishi wakatoka nje, wakawaambia tunamtaka huyu mtu. Roho wa Bwana akawapa hekima ya ujuzi, wakanitetea, wakasema hakai hapa, yuko chuoni kwao. Wakaiangalia gari yangu, wakaisoma plate number, wakasema hii plate number ina majina ya kadi ni Amiel Katekela, yuko humu. Wakasema hakai hapa, huwa anapaki gari anaondoka. Wakasema yuko ndani ya gari. Wakachukua silaha, wakaanza kuponda ponda vioo vya gari, wakaiponda ponda, wakaingia ndani ya gari. Ndani ya gari kulikuwemo simu, kulikuwemo pesa, kulikuwemo vitu vingi na Biblia yakiwemo, lakini hawakuchukua kitu hata kimoja. Walipoulizwa wakasema tunamtaka Katekela, tunaondoka. Walivyonikosa wakaondoka. Walivyoondoka saa 11, Roho wa Bwana akaniamsha. Nakuta wanakijiji nje wamejaa, wanaomboleza, wanajua nimebebwa. Na mimi nashangaa, nakuta gari yangu vioo vyote vimepasuka pasuka. Wakaniambia Mungu wako usimuache, leo hii ungekufa. Nikasema hafi mtu mpaka kusudi la Bwana litimie. Na mpaka leo ujumbe uwafikie kokote waliko. Aliyebarikiwa haraniwi. Na Bwana alisema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nataka nikwambie Mtanzania, kaa vizuri na Mungu. Injili hii tunayokuhubiri tumeriski maisha yetu. Wale mapepo waliokuwa wakikutesa tunawafukuza, wanakuachia. Sasa vita wanatutafuta na risasi, wanatutafuta kutuua kama majambazi, kama maharamia. Lakini nakwambia Bwana Mungu yu hai. Bwana Mungu yu hai, usiogope. Watu wa Dodoma usiogope. Hata kwa namna gani hatutaiacha injili ya kweli, maana Kristo Yesu ni uzima. Sema amen. Nataka nikwambie, nikutie moyo, maamuzi yako sasa yaambatanishe na Mungu leo. Nilitamani kweli leo niombe na wewe, lakini kwa ajili ya situation hiyo nimechelewa. Nilikuwa nazungumza na viongozi juu ya hilo swala, lakini nikawaambia hata kama ikiweje siwezi kuwa na mabodyguard, maana bodyguard na yeye ni mwanadamu, wataniua watamuua na yeye. Nina mabodyguard kutoka juu. Malaika Mikaeli yuko na mimi, hafi mtu, sitakufa bali nitaishi. Na kwa sababu hiyo naomba niwaalike wote sasa, kesho Tuwai hapa kanisani saa 3:30. Amen. Baada ya ibada hiyo tutaimaliza mapema. Tutakuwa na masaa 2.5 ya kuomba pamoja na kuongea. Amen. Kwa hiyo wale tuliotakiwa kuongea leo tutaongea kesho, usikose. Amen. Najua Bwana atatulinda leo, na wale wasiojulikana hawatajulikana tena. Watatutafuta hawatatuona. Bwana asifiwe. Sema amen. Hatuogopi kwa sababu Bwana ndiye mlinzi wetu. Sema amen. Funika macho sasa nikuombe. Weka mkono wako kifuani kama mimi namna hii, na kisha tamka maneno haya kwa ushindi wa imani. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Umeyagusa maisha yangu kupitia ushuhuda wa mchungaji na vile umempigania dhidi ya hiyo kifo iliyotokea jana. Jua hata mimi ni mshindi sasa. Wewe uliyeitetea familia yao kutoka katika laana za ukoo, leo umeikomboa na kuiketisha kwenye kiti cha utukufu wa kitumishi. Na neno lako limesema, ulimwambia Gideon, Bwana yuko pamoja na wewe, ewe shujaa. E Bwana, jioni ya leo nimeelewa maneno haya, nami nimegundua, sikujua tangu mwanzo kama mimi ni mshindi, lakini sasa nimeujua ushindi wangu ni katika kuacha dhambi, ni katika kusimama na utakatifu, ni katika kukujua wewe e Bwana. Na hivyo Yesu, naomba unipokee, nisamehe dhambi zangu zote, nifute majina yangu kwenye kila kitabu, kitabu cha kuzimu, kwenye kila kitabu, kitabu cha mauti, kwa jina la Yesu. Ile roho ya magonjwa, ile roho ya umasikini, ile roho ya kukataliwa, ile laana, laana ya ukoo, jioni ya leo ninajivua kwenye kava ya mashetani, kwenye vifungo vya mizimu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, ninakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiu zote za dhambi, kiu zote za dhambi ninazivua sasa. Dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ushirikina ninaikataa na aina zake zote ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninaivaa damu ya Yesu, ninaifunika damu ya Yesu, ninajifunika damu ya Yesu, ninajifunika damu ya Yesu. Tangu sasa ninaukiri uzima kwa jina la Yesu. Aya, tulia sasa nikuombee. Tulia. Na ninapoomba maombi haya, magonjwa yote yanaondoka, vifungo vyote vinakuachia, laana zote zinaondoka. Na kama yuko pepo hapa, ninakuambia marufuku kumwangusha chini mtu huyu. Kama ulivyoingia hivyo hivyo ondoka. Haya, kila laana sasa, kila laana sasa, kila kifungo sasa, kila mamlaka ya giza ninaiagiza kwa jina la Yesu, achia maisha, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje kazi zote za shetani. Nami ninatamka kuvunjika kwa hizo kazi, kuvunjika kwa magonjwa. Ewe roho ya magonjwa, ewe roho ya vifungo, ewe vifungo, ewe mateso, ewe laana, kiu ya dhambi, kiu ya ulevi, kiu ya bangi, kiu ya sigara, kiu ya aina yote ya dhambi, chomoka, chomoka ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu.
Tangu sasa ninaachilia damu ya Yesu sasa inayotakasa ikawatakase watu hawa. Na Roho Mtakatifu mwenye neema ukawaweke huru watu hawa. Lile neno ulilolituma kwao wamelielewa, wape mbinu ya kushinda. Ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu uambatane nao. Asante kwa kuwasamehe dhambi na kuwaponya makosa yote kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki. Nisikilize kidogo. Mchungaji njoo. Mchungaji njoo. Nisikilize kidogo. Naomba utueleze ratiba ya ibada ya kesho.
Bwana asifiwe. Tunaanza saa 3 kamili na tutamaliza saa 6. Amen. Mungu awabariki sana.
Ninawaomba wote kesho msikose kanisani saa 3, sawa eh? Hata mlio mbali, mnaoishi mbali, Bwana akupe neema. Njoo tumalize pamoja. Tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Tutaomba ujazo wa nguvu za Mungu. Hautakuwa dhaifu tena, hautaonewa tena. Bwana akutie nguvu. Karibu katika jina la Yesu. Amen.